بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya katika usuli al-fiqh, katika kitabu cha nadhmi ya Al-Waraqat. Tumefika katika kuzungumzia aqsamul kalami, tukazungumzia al-haqiqa na tukabainisha zile taarifu mbili za nini, za al-haqiqa. Naam. Ama al-majaz, sasa atazungumzia majazi. Sheikh asema thumma almajazu ma bihi tujuwiza, kisha majazi ni ile ambayo imefanya nini, imefanyiwa tajawuz, yani imepita, imevuka fi lafdhi, katika ile lafdhi, an mawdhu'ihi, imevuka an mawdhu'ihi, yani imevuka ile maana iliyowekewa asli yake, tajawuzan. Yani majazi ni iwe neno limetumika kwa kumaanisha yani kwa kumaanisha jambo au maana isokuwa ile maana iliyowekwa katika lugha. Hiyo ndio taarifu aliyoleta Shekhe. Na kama tunavyokumbuka kuna taarifu ya hakika, yani kuna taarifu mbili za hakika. Sasa hii taarifu hapa ya majazi ni ile mukabil taarifu ya kwanza ya hakika. Yani hakika ukisema huwa mastumila fi mawdhi lahu, ni iwe ile lafdhi imetumika kwa ile ile wadhi uliowekwa katika lugha, yani ile maana iliyowekwa kilugha, basi majazi inakuwa kutumia neno fi ghairi maudhi lahu, kutumia neno pasi na maana ile iliyowekwa asalatan, yani utumia neno kwa maana nyingine, si ile maana iliyowekwa katika asli. Tamam, hii ndo yani majazi kulingana na ile taarifu ya kwanza. Ama majazi kulingana na taarifu ya pili ni huwa mastumila fi ghairi mastuliha lahu, ni neno lio limetumika fi ghairi mastuliha lahu, katika jambo jingine ama jambo tofauti ama maana tofauti kuliko ile maana iliyokubaliwa na watu wa fani fulani. Na sasa tukiangalia taarifu ya pili, majazi inakuwa ni vigawanyo vitatu. Kama vile hakika ni majazi, ni vigawanyo vitatu, basi pia majazi ni nini? Ni vigawanyo vitatu. Yani haya yote tumaanisha nini? Ukiangalia majazi kulingana na taarifu ya kwanza kuna hakika na majazi, na alhaqiqa ni upande wa lugha peke yake. Kitu chochote kingine, neno lolote, kwa mfano swala, tukiangalia taarifu ya kwanza hapa inataka tarkizi kidogo. Lau tutaangalia ile taarifu ya kwanza ya hakika, kuwa huwa mastumila fi ma wudhi'a lahu, ni neno litumike katika ile maana iliyowekwa kilugha. Basi hapa neno swala, kwa mfano neno swala ukilitumia ukimaanisha dua, basi pale umetumia hakika, pale umefanya nini? Umetumia hakika. Na tukisema majazi ni utumie neno fi ghairi maudhi'a lahu, kwa maana nyingine, sio ile maana iliyowekwa asli kilugha. Ukitumia neno kwa maana hiyo, basi moja kwa moja kwa taarifu ya kwanza inakuwa ni majazi. Kwa hivyo swala ukitumia ukimaanisha ile swala tunaoswali hapa, kurukuu, kusujudu mpaka mwisho, basi ile inakuwa ni nini? Majazi. Hii ni ukiangalia taarifu ya nini ya kwanza. Ama ukiangalia taarifu ya pili na ambayo ni huwa mastumila fi mastuliha lahu, ni iwe neno limetumika katika ile maana ambayo urupu ya watu, kikundi cha watu kimefanya nini, kimekubaliana kuwa bwana, neno fulani itakuwa maana yake ni kadha, neno fulani itakuwa maana yake ni kadha, neno fulani itakuwa maana yake ni kadha. Hapa sasa hii taarifu hii inagawanya hakika kwa vigawanyo vitatu, kuwa hakika lughawia, hakika sharia na hakika nini urfia. Sasa basi neno swala hapa sasa, neno swala ukilitumia katika hii taarifu ya pili, ukitumia neno swala ukimaanisha vile vitendo vyetu kurukuu, kusujudu, basi unaambiwa hadhihi haqiqa shar'iyya, hii ni hakika ya kisheria. Hii ni hakika ya nini? Ya kisheria. Lakini sasa neno hili hili linakuwa ni majazun lughawiyya, majazun lughawi. Hili neno hili hili ni majaz, lakini majaz lughawi.
Yani tukiangalia upande wa lugha tunasema hii ni majazi, ukitumia kwa maana hii, kwa maana ya vitendo, tukwambia kilugha hii ni majazi, lakini kisheria hii ni nini? Ni hakika. Kisha sasa lau utatumia swala kumaanisha dua, dua ya kawaida, dua kuomba dua yani, na kumwomba Mungu, ukitumia swala kumaanisha hivyo, basi inakuwa hii ni majazi shar'i, ni majazi kisheria. Na hayo yote ni ukiangalia taarifu ya pili ni majazi shar'i, na wakati huo huo inakuwa ni hakika lughawia, inakuwa ni hakika lughawia wa hakadha. Sasa hapa asema shekhe, thumma almajazu, kisha majazi. Na hapa kama tulivyosema, ukiangalia ile taarifu ya nini ya kwanza, hii ni mukabil ile taarifu ya kwanza. Thumma almajazu ma bihi tujuwiza ay tuuddiya, yani nuqila. Majazi ni ile ambayo imefanywa nini? Imefanywa nakli, ile lafdhi imebebwa, ilikuwa maana yake ni kadha, wewe ukaitumia kumaanisha maana nyingine. Anasema an maudhuihi, yani ay nuqila an maudhuihi, imenukuliwa kutokana na ile maana ambayo imeweka nini, maana ya kiasli. Tamam. Na wale watuambia majazi lazima kuwe na karina, taban lazima kuwe na nini? Na karina. Anasema an maudhuihi tajawuzan, yani kukiwa na karina. Hii hakuna majazi, lazima kuwe na karina. Lau kutakuwa na karina, karina maalum asema kuna karina yani aina mbili, na kuna yani tafsiri kidogo. Karina, lau karina itakuwa ni dhahir, kuna karina dhahira na kuna karina shoia makhfia, tamam, au khafia. Kuna karina dhahira na kuna karina khafia. Nini maana yake? Karina dhahira iko wazi kabisa, kila mtu yajua. Lau utasema kwa mfano, mimi bwana namuona simba ya khutubu, moja kwa moja tutajua pale kuna karina, simba hawezi kuhutubu, moja kwa moja tutajua anayekusudiwa pale ni khatibu, yani mwanadamu shujaa labda, ndio maana akaitwa simba, sawa. Lakini mara nyingine ile karina inaweza kuwa imefichika fichika, haifahamiki ile imefichika fichika. Je, ikiwa sasa hii wajhu shabah ama ile karina ni dhaifu sana, nini hukumu yake? Je, tuweza kutumia majazi? Wengi katika maulama wasema la, haifai, haifai kutumia majazi ikiwa wajhu shabah imefanya nini, imefichika, jambo limefichika fichika. Labda ni mfano tu washanu la yu'taradu almithalu, maulama tuambia washanu la yu'taradu almithalu. Almuhim, mfano tukiangalia afwan, tukiangalia wanaitwaje hao, simba. Simba labda ana harufu mbaya, ama tuseme simba ana nyele nyingi. Kisha mtu fulani ambaye ana nyele nyingi lakini hana ushujaa, yule mtu ana nyele nyingi tukamuita simba yule bwana, simba yule bwana. Wajhu shabah ni wapi? Jambo ambalo ile karina ambayo yawakutanisha hawa wawili ni lipi? Ni kuwa wana nyele nyingi, lakini karina ile ni dhaifu, ni nadir watu, mtu akiwa na aitwaje nyele nyingi aitwe simba. Basi hapa haikubaliki majazi, hufai kutumia majazi kwa ajili ya hii, hufai kutumia majazi kwa ajili ya hii. Hii ni kauli ya wengi wa maulama wengi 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 maulama wengi wasema haifai kutumia majazi ikiwa karina ni nini, ni dhaifu. Lakini ikiwa karina ni dhahira, wote wakubaliana kwa kuna nini, kuna majazi. Naam. Kisha swali lingine ama masala mengine, je, ni ruhusa kutumia majazi, kuchukua lafdhi, tamam, utake maana yake majazi. Sasa yule mtumizi wa lafdhi, yani mtu atumie lafdhi bila karina yoyote na awe amekusudia nini majazi. Kwa mfano aseme leo mimi bwana ninamwona simba, na yeye kwake yeye anakusudia nini? Anakusudia mwanadamu mshujaa. Bwana leo mimi ninamwona simba. Hapa hakuna karina yoyote, hakuna karina kabisa, hakuna dalili ya kuonyesha hapa wewe wamaanisha simba, yani mwanadamu shujaa. Hakuna. Manake waweza kuwa umemwona simba mnyama, ushaona nini hukumu yake? Kwa wanazuoni wa usuli yafaa, kwa wanazuoni wa usuli inafaa, lakini watu wa bayani, wanazuoni wa bayani na wenyewe wanazuoni wa balagha hawakubali, wanasema haifai. Taban kila mtu ameangalia upande wake. Mwanachuoni wa usuli yuangalia natija ya kihukmu, natija ya nini? Natija ya kihukmu, na yuangalia kuwa neno hili hutumika kwa maana ya hakika na hutumika kwa maana ya majazi. Kwa hiyo khalas, mtu akitaka kutumia atumie. Lakini wanazuoni wa bayani wao wanaangalia upande wa ufasaha, wanaangalia upande wa ufasaha, kalamu baligh, kalam fasih. Sasa ikiwa wataka maneno yako yawe ni fasaha, huwezi kutumia majazi bila karina. Huwezi kusema nimemwona simba na wewe kusudia mwanadamu, huwezi. Neno lau utasema mimi bwana nilikuwa nakusudia mwanadamu shujaa, tutakwambia basi itwaje, wewe maneno yako si fasih ama si baligh.
Si baligh. Tukiwa yani daqiq tutasema maneno yako si nini? Si baligh, maneno yako kidogo yana mapungufu wa hakadha. Naam, asema Sheikh, thumma almajazu ma tujuwiza, ile ni alifu al-itlaq kama tunavyojua, fi lafdhi an mawdu'ihi tajawuza. Kisha asema binaqsin, asema Sheikh binaqsin au ziyadatin au naqli au isti'aratin kanaqsi ahli. Tamam. Asema binaqsin, kwa kupunguza au kwa kupungua, au ziyadatin, au kwa kuongezeka, au naqlin, au kwa kufanya nini? Naqli, kwa kutoa kitu sehemu na kukipeleka sehemu nyingine, ile naqli, au isti'ara, au kwa nini? Kwa isti'ara. Asema kanaqsi ahli, kama nini? Kupungua kwa neno ahl. Itakuja inshallah, manake ameendelea na beiti ijayo, asema wa huwa almuradu fi suali alqarya, wa huwa almuradu fi suali alqarya kama ata fi dhikri duna miryati. Asema wa huwa almurad, yani ahli alqarya, na hiyo ndo mapendeleo. Mapendeleo nini? Ni ahl. Asema fi suali alqarya, katika kuuliza nini? Katika kuuliza kijiji, kama ata, kama ilivyokuja fi dhikri, katika Qur'ani, duna miryati, bila shaka ama pasi na shaka yoyote, bila shaka yoyote. Naam. Tukirudi katika beti iliyotangulia, asema binaqsin. Sasa hapa atazungumza vigawanyo vya majazi. Ha? Atazungumza vigawanyo vya majazi. Majazi ni vigawanyo vingi. Miongoni mwa ambavyo yeye atavitaja ni naqs, kupungua. Yani upunguze neno fulani. Yani upunguze neno fulani. Mfano was'alil qarya, was'alil qaryata. Uliza nini? Uliza kijiji. Ha? Maana yake was'al ahlal qaryati. Nafikiri hiyo ni wazi. Was'alil qarya maana yake kihakika ni was'al ahla alqaryati. Sasa hapa kuna naqs. Naqs imetokana na nini? Wewe umesema was'al alqarya na umependelea nini? Was'al ahli alqarya, was'al ahla alqarya. Basi pale inakuwa kuna kitu kimefanya nini? Kimepunguzwa. Hii ni majazi. Tamam. Majazi imekujaje? Umetaja qarya lakini kihakika umekusudia nani? Wale wanaoishi ndani ya nini? Ya kile kijiji. Umetaja kijiji lakini umekusudia wale wanaoishi ndani ya nini? Ndani ya kile kijiji. Naam. Au ziada. Naam, au kwa kuongeza. Yeye atataja mfano, atataja mifano inshallah. Kwa hiyo hata hatu nini? Afwan. Hatuto yani isherehesha ni mifano. Maana yeye mwenyewe atataja na tutajaribu inshallah kusherehesha kisha ataja. Anasema au istiara, ama kwa istiara, ama mambo ya itwaje? Tashbihi sio? Asema kanaksi. Sasa ameanza kutaja mifano. Anasema kanaksi ahli, kama kupungua itwaje neno ahli. Wakati gani anasema wa huwa almurad, na hiyo ndo mapendeleo, yani ahl fi suali algaria, na hiyo ndo mapendeleo ukisema waulizeni itwaje kijiji, uliza kijiji. Makusudio pale ama mapendeleo pale ni nini? Uliza watu wanaoishi katika kijiji hicho, watu wa kijiji. Anasema kama ata fi dhikri duna miryati, kama ilivyokuja katika Qur'ani bila nini? Bila shaka yote. Kisha asema wakazdiyadil kafi fi kamithli, asema na mfano mwingine sasa, mfano wa pili, na kama kuongezeka kwa kaf, kuongezeka kwa nini? Kwa kaf fi kamithlihi, katika ibara ya Mwenyezi Mungu kamithlihi. Mwenyezi Mungu asemaje? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un. Sasa hapa tutaka inaitwaje tarkiz. Jambo hili manake lahusiana na aqida, lahusiana na inaitwaje tauhid, lahusiana na tafsiri. Kwa hivyo kidogo inataka tarkiz. Hapa ziada iko wapi? Lau mtu atataamal, kaf maana yake ni nini? Ni mithl. Kafu maana yake ni mithl, sio? Haya. Na aya inasema laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un. Na kaf maana yake ni mithl. Kwa hiyo ni kama umesema nini? Laisa mithlu, laisa mithla mithlihi shay, laisa mithla mithlihi shay'un. Kama umesema hivyo, maana yake kaf maana yake ni mithl. Tutarudia tena. Ukisema laisa kamithlihi shay, kihakika ni kama umesema laisa mithla mithlihi shay'un, laisa mithla mithlihi shay'un. Fikiri sasa imefahamika, sio? Na ukisema laisa mithla mithlihi shay'un, maana yake nini? Ni kama wasema hakuna mfano wa mfano wake jalla jalalu, hakuna kitu chochote ambacho kimefanana. Nafikiri kwa usahihi zaidi tuseme hakuna kitu chochote kimefanana na mfano wake Allah jalla jalalu. Hakuna kitu chochote kimefanana na mfano wake Allah jalla jalalu. Haya, sijui kama kuna mtu hapa amelahidhi yani ile mushkil tunaopata hapa. Mushkila unaotokana na hapa, ukishasema hakuna mtu yoyote ambaye amefanana ama hakuna kitu chochote kilichofanana na mfano wa Allah jalla jalalu, maana yake ni kuna mfano wa Allah, kuna Allah kisha kuna mfano wake, kisha hakuna mtu mwingine aliyofanana na mfano wake. Angalia, astaghfirullah alazim. Wa hadha mustahilun, hadha mustahil aqlan, hii haiwezekani kiakili. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wewe ni kama umethibitisha mithlillahi taala, na wakati huo huo umefanya nafi, umethibitisha kuwa kuna mfano wa Allah jalla jalalu, yani kumaanisha anachofanana na Allah, kitu kinachofanana na Allah jalla jalalu, na wakati huo umepinga. Maana umesema laisa mithla mithlihi shay'un, hakuna mfano, hakuna aliofanana na mfano wake, lakini si yeye yuko na mfano wake ni wa pili, itakuwa lazima amefanana na mfano wake. Kwa hivyo lau tutafasiri kafu hapa kwa maana ya mithl, hii itakuwa ni mustahil kiakili, ni mustahil. Hata kwenye aqida huwa tusoma ni mustahil, haiwezekani, ni mustahil. Sasa basi, kwa sababu hili ni mustahil, ndio ikawa lazima tufanye nini? Tufanye ni majazi, tukajua kuwa kumbe hapa ile kusudio ni majazi, ile kafu nini ni zaid. Na ukiambiwa kaf ni zaid kihakika wanaita swila. Kusoma kwenye tafsiri utaambiwa swila, swila, swila. Ukisikia zaid kwenye Qur'ani si eti ni zaid kama tunavyodhani kitu kimeongezeka, la la. Zaid fil Qur'an bi maana kitu kilichokuja kwa maana moja pekee yake ambayo ni taukidi, hakuja kwa maana nyingine. Yani Imam Suyuti ametaja sana, na pia kuna baadhi ya maulama wale mutaakhirina wanahau wamefanya tambihi, yani wametupa yani tambihi, watu ambia watu wakiona imeandikwa zaid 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 katika Qur'ani wasione ati ile ni makosa. La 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 la. Ukisema zaid katika Qur'ani maana yake ni kuwa hili neno limekuja kwa taukidi peke yake, halikuja kwa maana nyingine zaidi, ndio maana likaitwa nini? Zaid. Yani zaid bi maana jali taukid faqat. Hii ni istilahi ambao wale maulama wa tafsiri wamefanya nini, wameikubali. Lakini utaona mara nyingine wanatumia pia neno sila sila, utasikia hapa kaf sila sila sila, ingawa pia hapa kuna maana nyingine. Kuna baadhi ya maulama wamekuja wakafasiri kaf wakaipa maana nyingine, wakasema kaf bi maana dhat, afwan si kaf, ile mithl bi maana dhat, yani laysa kadhatihi shay'un. Sasa hapa inakuwa ni wazi, haina wasiwasi, yani laysa kadhatihi shay'un. Almuhim hapa manake kama tulivyosema, washanu la yu'taradu almithalu, asli ni mifano haipigwi vita bwana, washanu la yu'taradu almithalu, manake mifano ni namna tu, ni vitu vinaletwa ili ile kaida ifahamike. Sasa hapa mfano aliopiga shekhe kidogo una mushkil, lakini sisi tunautumia kama kufanya nini? Kama kufahamu ile kaida. Kaida ni kuwa kuna majazi ambayo ni ziada. Majazi ambayo ni ziada maana yake nini? Kuna neno la ziada ambalo halijakusudiwa, ndio laisa kamithlihi shay, basi ile kaf pale ni zaid, bal litaukidi faqat. Na mashekhe zetu watuambia hapa kihakika kunao ziada taukidi. Kama ukisema bwana wewe bwana hufai kuwa bakhili, wewe hufai kufanya nini? Kuwa bakhili, kisha useme mithluka la yabkhalu, mfano wako wewe hawezi kuwa na ubakhili. Basi hii inakuwa ni ziada taukidi, yani umeitilia nguvu kwa yule mtu hawezi kuwa nini? Hawezi kuwa ni bakhili. Naam, hakadha asema wakazdiyadi lkafi fi kamithlihi walghaiti lmanguli an mahalihi. Naam, akatoa mfano wa tatu sasa. Ametoa mfano wa kwanza ziada, yani majazi bi ziada. Akatoa mfano wa pili binaqsi. Afwan, ametoa mfano wa kwanza binaqsi wasal alqarya. Akatoa mfano wa pili biziada laysa kamithlihi shay. Akatoa sasa mfano wa tatu asema walghait almangul an mahalihi. Akatoa mfano wa neno ghait, mfano wa neno ghait. Asli ya neno ghait ilikuwa ni ile sehemu la ilaha illallah Muhammadur rasul, ni ile sehemu mtu akaenda kikidhi haja, ni ile sehemu mtu akaenda akifanya nini? Akikidhi haja, ikafanyiwa nakli, ikawa sasa haitwi tena hiyo, haitwaje? Ukisema ghait humaanishi ile sehemu, bali unamaanisha nini? Kile choo, azakumullah, bali inamaanisha kile choo, idha jaa ahadukum min alghait au lamastumun nisa ila mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ni majazi binakli, ni majazi ambayo imefanyika kwa kubadilisha maana ya neno ama kwa kutumia neno kwa maana nyingine. Ni majazi pia.
Asema rabi'uha ka qawlihi ta'ala, na ya nne ambayo nini? Ni ile isti'ara. Nini? Ni isti'ara, ni upande wa kuupa tashbihi, yani kufananisha kitu. Rabi'uha ka qawlihi ta'ala yuridu an yanqadha, yani mala, yani mala yuridu an yanqadha. Asema rabi'uha, ya nne, aina ya nne, ka qawlihi ta'ala, ni kama neno la Mwenyezi Mungu, yuridu an yanqadha, yani mala, ule ukuta ukataka kufanya nini? Ukataka kuanguka. Ukuta ukataka kuanguka. Angalia, fahamiani, ukuta umetaka kuanguka, yani maala, yani ule ukuta umefanya nini? Umemili. Umemili, utaona ukuta umefanya nini? Umebeta kidogo. Sasa majazi hapa iko wapi? Mbona tukasema ni istiara? Mbona ni majazi? Yani istiara. Majazi yako ni kuwa aljidar la iradata lahu, jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Ukuta ni kitu ambacho hakina irada, hakina kutaka kitu, eh? Kwa sababu gani? Ukuta ni kitu hakitaki, haiwezi kuyataka. Maana yake ukuta ni katika jamadat, ukuta ni katika jamadat. Sasa haina irada. Sasa vipi Mwenyezi Mungu amesema aljidar yurid an yanqadha, yani jidaran yuridu an yanqadha? Vipi Mwenyezi Mungu atasema ukuta wataka kuanguka? Sasa hapa yani hakuashi ni itaje, ndio hiyo istiara. Ukuta hauna moyo, hauna irada, hawezi kuwa wataka kitu, lakini umefanywa tashbihi kama ya kitu ambacho kina nini? Kina moyo. Hii ni ishara ya nini? Hii ni ishara ya kule kufanya nini? Ile kubeta. Ule ukuta umebeta kama ambaye unaenda kufanya nini? Kuanguka. Hata sisi Waswahili tunasema ule ukuta wataka kuanguka. Kama ambaye umeupa ule ukuta, yani irada na moyo wafikiria wa hakadha. Tamam. Na karina iliyokuwa hapo ni kuwa ule ukuta umemili kwenda kuanguka. Ule ukuta umefanya nini? Umemili kwenda kuanguka. Hizi ni aina za majazi ambazo hutumika sana, amezitaja shekhe. Na inshallah tutatosheka na hizo, maana ndio mustawa wa kitabu. Kwenye balagha upanua zaidi, yani maulama katika maelezo haya majazi na hakika. Nasema shekhe, babul amri, mlango wa amri. Inshallah tutaendelea kutoka hapo katika madarasa atakayokuja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.